Ushindi mnono. Huyo ndio mwalimu mpya wa Young Africans ambaye CV yake ni kubwa kweli kweli, na hapa anaongea na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, wakizungumza mawili matatu kutokana na kile ambacho kimefanyika hapa katika uwanja huu wa KMC. Ni mipango ambayo Young Africans wanaenda kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii yote unaweza kusema ni management ya Young Africans ambao wakiwa wanafanya mambo mazuri na mambo yaliyokuwa bora kuhakikisha timu yao inaendelea kufanya vizuri. Ni kikao cha muda mfupi ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa KMC. Mwalimu anatoa naye mawili matatu japokuwa hatuwezi kuyasikia, lakini kwa namna ambavyo ruha ya sura inavyozungumza unaweza kuona kabisa ni mipango na miwili mitatu inapangwa hapa katika uwanja huu wa KMC kutokana tu na kile ambacho kinaendelea kufanyika. Watu ni wengi lakini pia Malaika ni mwandishi wa habari za michezo na ambaye naye amefanikiwa kufika hapa katika uwanja wa KMC. Ni watu ambao wanaonekana kuendelea kufanya vizuri. Ni maoni ya wadau mbalimbali wa habari za michezo ambao wamezungumza kutokana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia tunamuona CEO wa Young Africans Henry Mtime akiwa naye ni sehemu ya mazungumzo haya ambayo yanaendelea katika uwanja huu wa KMC. Na kule unavyoweza kuona ni mashabiki wa Young Africans ambaye wanafurahia na kiungo wa bori Khalid Aucho. Mashabiki mbalimbali wa Young Africans wanaonekana kufurahishwa na kazi iliyotukuka na kazi bora ambayo ameweza kuifanya katika uwanja huu wa KMC. Hii yote inamaanisha kwamba ligi yetu inazidi kuwa bora na mashabiki wanazidi kuwa fair kwa wachezaji wao ambao wanaonekana kupambana ndani ya dakika 90 na kuhakikisha kwamba timu zao zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kule anaonekana akiwa anaendelea kuambatana na wachezaji wa Young Africans. Mashabiki wanaonekana kutoa fedha kumtunza mchezaji wao Khalid Aucho ambaye ameonekana kufanya vizuri siku hii ya leo katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Ken Gold wamepigwa kama sio kuchezea kichapo kizito cha mabao 6-1 katika uwanja huu wa KMC. Kesho Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, lakini pia michezo mingine inaendelea kuchezwa ndani ya ligi yetu, ligi bora ambayo inashika nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ushindi mnono. Huyo ndio mwalimu mpya wa Young Africans ambaye CV yake ni kubwa kweli kweli, na hapa anaongea na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, wakizungumza mawili matatu kutokana na kile ambacho kimefanyika hapa katika uwanja huu wa KMC. Ni mipango ambayo Young Africans wanaenda kuhakikisha kwamba wanatetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii yote unaweza kusema ni management ya Young Africans ambao wakiwa wanafanya mambo mazuri na mambo yaliyokuwa bora kuhakikisha timu yao inaendelea kufanya vizuri. Ni kikao cha muda mfupi ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa KMC. Mwalimu anatoa naye mawili matatu, japokuwa hatuwezi kuyasikia, lakini kwa namna ambavyo ruha ya sura inavyozungumza unaweza kuona kabisa ni mipango na miwili mitatu inapangwa hapa katika uwanja huu wa KMC kutokana tu na kile ambacho kinaendelea kufanyika. Watu ni wengi, lakini pia Malaika ni mwandishi wa habari za michezo na ambaye naye amefanikiwa kufika hapa katika uwanja wa KMC. Ni watu ambao wanaonekana kuendelea kufanya vizuri. Ni maoni ya wadau mbalimbali wa habari za michezo ambao wamezungumza kutokana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia tunamuona CEO wa Young Africans Henry Mtime akiwa naye ni sehemu ya mazungumzo haya ambayo yanaendelea katika uwanja huu wa KMC. Na kule unavyoweza kuona ni mashabiki wa Young Africans ambaye wanafurahia na kiungo wa bori Khalid Aucho. Mashabiki mbalimbali wa Young Africans wanaonekana kufurahishwa na kazi iliyotukuka na kazi bora ambayo ameweza kuifanya katika uwanja huu wa KMC. Hii yote inamaanisha kwamba ligi yetu inazidi kuwa bora na mashabiki wanazidi kuwa fair kwa wachezaji wao ambao wanaonekana kupambana ndani ya dakika 90 na kuhakikisha kwamba timu zao zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kule anaonekana akiwa anaendelea kuambatana na wachezaji wa Young Africans. Mashabiki wanaonekana kutoa fedha kumtunza mchezaji wao Khalid Aucho ambaye ameonekana kufanya vizuri siku hii ya leo katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Ken Gold wamepigwa kama sio kuchezea kichapo kizito cha mabao 6-1 katika uwanja huu wa KMC. Kesho Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, lakini pia michezo mingine inaendelea kuchezwa ndani ya ligi yetu, ligi bora ambayo inashika nafasi ya 4 kwa ubora.